Andika, walikuwa wanataka niende andike statement ya incitement. So wale walinistaki na ule polisi aliandika hiyo kitu hakukuwa ni madam, alinipigia simu kama niko airport jana. So leo walitumana wakapiga tear gas, but sasa nikaenda, kesho narudi huko saa 10, but hizo ziko hapo. Ile kitu iko sahii ni wananitarget sana, wanasema mimi ndio na nini na mobilize watu na mimi ndio na incite watu sana kwa rally. So sasa nafuatwa sana sana sana, nafuatwa sana, but all in all, kesho saa 10 nitakuwa huko, mtaona juu nitakuwa na media, nitakuwa na watu kesho, nitaenda huko Central then nijue nini iko wapi, but hizo nini zao zote haiwezi nishtopisha na iwezi kosa kufanya rally ya Sunday ifanyike vile imepangwa. Kama ni mimi mtu mmoja nitapoteza maisha ndio watu wengine wapate uhuru, mimi hiyo sio shida. Bora Raila Odinga kuwe hai na Kenyans wapate haki kuliko watu wote waumie na mtu mmoja survive. So kesho nitaenda na mtaona hiyo kitu kesho, but kila kitu iko sawa, rally ilikuwa sawa na mimi niko sawa na hope mingi zitakuwa sawa. Yeah.
Okay, sawa sawa, tunaomba kwamba kila kitu itakwenda kulingana na plan, na mateso ya wenye haki ni mengi, Biblia inasema, lakini Mungu anawakomboa kutoka kwa hayo yote. So mojawapo ya njia ya kupambana na uovu ni kuona hiyo reaction, lakini kama uko sawa na nchi itapona, basi ndio hivyo hivyo, lazima we continue in the struggle. So ningependa kupeana nafasi kama kuna mtu ana swali kwa president aulize, but don't take forever. I mean, half a minute, half a minute question tukimove. Yes, Dickson.
Habari yako Ben, I've been watching you forever. I owe you big time, but wacha niongee na Mr. Gaucho. I always see you on Bunge la Wananchi. Let me tell you something. God will protect you. Mimi sina swali. The only thing I'm telling you, God will protect you. It starts with one, but wengi wanashinda.
Asante.
Tuko pamoja. Thank you.
Okay.
Asante sana.
Asante sana Bwana Dickson. Next. Kama una swali unainua mkono alafu Bwana Leo, continue.
Yes, good evening everyone. Mimi nataka kuuliza the ghetto president swali moja tu. Alituhakikishia ile siku akiwa kwa show kuwa mkutano itakuwa peaceful na kila kitu itaangaziwa, usalama ya wale wenye hawatakuwa part of the movement pamoja na wale watakuwa part of the movement. I have to congratulate him for the meeting was peaceful. Hakuna hata mtu alikanyagwa kucha. Wamama wale walikuwa wanauza barabarani, hao ndio sasa walikuwa wanapiga makofi watu wakipita peaceful and seamlessly. So I congratulate him for that. So the question is, tutarajie nini Sunday? Tunakuja, umejua Wakenya wako ready na wako tayari kufika. Ni nini tutarajie? Like what are kind of the things that are going to be discussed, or what do you think is going to be the next move ili Kenyans tukuje tukiwa tayari kupigania yale yatasemwa au tukiwa tayari kutekeleza? So what do you expect?
Kitu ya kwanza, asanteni sana kwa kunipea morale na kunipea nguvu kwa sababu iko advice zingine mliniambia hapa ile siku ambayo iko mtu aliongea mambo ya tax, mwingine huyo madam ambaye amevaa nini aliongea mambo ya anaitwa Roda ama ya, iko advice zingine mliongea na immediately nilitoka hapa nikapigia mzee na nikamwambia yenye zile vitu mingi alisoma ni zile zilitoka hapa, ndiyo alienda kusomea huko. So hiyo kwanza nawashukuru. Mimi kile kitu mtu ananiambianga nachukuanga na nachukua serious. So ile kitu iko, mimi hiyo siku sikuongea juu Kalonzo alikuwa anasema time wa nini time, na mimi nakuanga player ambayo naweza cheza na ikifika mahali kwa kiwanja, bora timu iko sawa, wale wako ni nini sawa, bora ile kitu ilikuwa napangwa imekuwa success. But Jacaranda nitaongea na iko vitu baba zingine ataogopa yeye kusema, lakini sisi kama vijana yake tunataka Baba tuambie tuende State House, na hiyo ndio njia. Ile njia mimi niko nayo, ikishika hiyo microphone itakuwa ni baba, tunaenda State House. Ule Ruto anaua auwe, wale wanabaki wabaki, kuliko unajua revolution inaanzanga na vitu kidogo sana. As example, sijui ilikuwa ni nchi gani hapa Arabuni, iko jamaa ambayo alikuwa anafanya kazi na mkokoteni, then mkokoteni yake ilishikwa, kushikwa na bibi yake ako kwa nyumba, watoto wako kwa nyumba, fee hakuna, rent hajalipa. Kama si Egypt, sijui ilikuwa nchi gani. Jamaa alikaa chini akafikiria, kanjo imeshika nini yake, mkokoteni yake ambayo analisha nayo watoto wake. Kwa mfuko yake alibaki na 500 peke yake. Akaona badala nirudi kwa 500 mtoto wangu akufe na njaa nikiona na bibi yako nini landlord aniue, wache hii 500 nibuy nayo petroli nijichome. Ilibaki alikasirika na akachukua hiyo 500 na akanunua petroli. Wakati yao kanjo walishika hiyo nini yake na wakamuitisha tu, si pesa mingi, walimtisha 4,000 ili atoe hiyo mkokoteni yake. Aliona hii 500, wacha niende ninunue petroli nijichome, na akachukua hiyo petroli alijichoma katikati ya nchi, na wananchi wakashikwa na hasira. Huyo president wa hiyo nchi alienda. So mimi nikishika hiyo microphone ambayo nitashika, nitaambia baba what, na nitaambia supporters wetu, kwa sababu supporters wamechemuka. Si tulikuwa kwa ground, walichemuka deadly. Hawataki kitu inaitwa takataka handshake, hawataki handshake, hawataki handwash, wanataka Ruto atoke kwa serikali. So mimi nikishika hiyo microphone nitaambia Raila Odinga ile kitu umebaki nayo, bullet ambayo umebaki nayo, hata hujabaki na bullet, umebaki na nuclear. Ile nuclear umebaki nayo ni wacha wananchi waende State House, na kama ni mzuri tunaenda kama GACHAGUA nayo tunapiga kiboko kwa njia tukiendea Ruto State House. Hiyo ndio kitu wananchi wanataka nini. Ile nchi sahii watu wanaumia design, si mapolisi wanaumia, si ma sex workers wanaumia, si hawkers wanaumia, si makanga wanaumia, si wale wanafanya kwa ofisi wanaumia, nchi kila mtu anaumia. So ye baba akuwe nyuma yetu, sisi tukue mbele. Amesemanga mara mingi ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko yeye. Raundi hii wacha yeye akuwe kubwa ama Wakenya wakuwe kubwa kuliko Kenya. Kenya tufuate nyuma. Yeah, so next ni Ruto lazima atoke kwa uongozi. Na ili Ruto atoke kwa uongozi, town lazima isimame. Wacha vile jana aliongea ni kama ameokoka. Jana sasa Ruto aliongea kama ameokoka na walisema Raila Odinga watamweza. Jana aliongea kama amenyenyekea kabisa. Unaona? So hiyo ndio kitu iko. Ruto lazima atoke. Hakuna mambo ingine, hakuna rally nyingi, ni Ruto atoke kwa serikali. Yeah. Na kama mimi ndio nitafanya hiyo siku nikufe, mimi nitakuwa mbele na Red Berets kama nimepiga combat. Niliwaambia hapa Thomas Sankara alikufa na 30, 32 years. Mimi nimeshapita 32, nafikiri niko 33. So hata nikikufa nitakuwa nimewacha watu wengi watalia ni ile kitu nilikuwa napigania, kuliko nikufe na ukimwi, nikufe na corona ama nikufe na njaa. Watu watafanya shuhuda yangu aje? Hata sitawekwa kwa mfano kama kina Tom Mboya. So wacha nikufe siku moja watu wasome historia yangu kuliko nikuwe hai na nikuje nikufe kama eti nilikufa na ukimwi. Hiyo ni story gani? Inaandikwa kwa kitabu gani? Yeah. So hiyo ndio kitu. Next ni Ruto natoka.
Okay, sawa, asante sana. Kevin?
Kwa Ghetto President Gaucho, salute kwako. Nilikuwa nauliza hivi sasa, kama mwanajeshi na sisi ni jeshi ya baba, unapoenda vitani haukuangi tu na one option. What are some of the other options zenye tuko nazo or the strategies kwamba hii ikikataa tunaweza tumia hii ingine? What are the options zenye tuko nazo hizo zenye tuna, unajua lazima ukuwe mjanja, tunaweza jaribu kuweka hii ikatae, sisemi kwamba itakataa, ama tuweke hii aone kwamba hii bado haimsukumi, tuweke ingine na tuweke ingine. What are some of the options zenye tuko nazo? Tukijitokeza kama jeshi, tunajua hizi zote tukiweka lazima atatii na achomoke. Asante.
Okay, ndugu yangu Kevin, Hiyo mambo ya option B C nilituua 2017. Raila Odinga angekuwa president 2017 bado. Juu tulikuwa na option eti wakihesabu tunahesabu, wakirusha tuna sizo ilikuwa option, wakirusha tunarusha, sijui wakifanya nini tunafanya. Dakika mwisho hatukuhesabu, hatukurusha, wakatukujia na salamu. So option yenye iko ni Ruto natoka na Ruto anatoka through watu. Hiyo ndio option iko. Huwezi wa watu 1000 ama 200, 500 ubaki kwa uongozi, haiwezi. Na mimi nawaambia bro, na nasema hapa, mimi nimelearn, nimekuwa kwa academy ya Raila, nimesoma kila kitu kwa Raila, politics Raila Odinga hata ndugu yangu Babu Owino tukiwekwa hivi na yeye mambo na story na Raila Odinga na understand kualiko wakati na Jalango, nimelearn vitu mingi mpaka mahali Raila Odinga amefika. Ile roho niko nayo saa hii ndio Raila Odinga alikuwa nayo huko 1997 huko mwisho, wakati Raila Odinga alikuwa Raila, kwa fujo tupu. Naona mimi ikikuwa ya kwamba mtu anakuja na option B na C, ndugu yangu, revolution inaenda kuanza immediately, ambayo mimi mwenyewe nitakuwa captain ya hii revolution ya young generation, kwa sababu hakuna haja sisi tuumie tuumie, then washachukua advantage na baba kuna huruma. Hiyo huruma ya baba tunamwambia aweke kitambo, kwa sababu juzi nilikuwa nasoma Biblia usiku, siendangi church kabisa, kwa sababu Ruto alinitoa kwa kanisa. Ndio alisema wale walipigia Raila Odinga kura, alisema kama alikuwa sijui Korea ama alikuwa wapi, alisema last election ilikuwa ya believers and non-believers. Sasa non-believers ilikuwa ni sisi watu wa Raila, then believers ni wale watu wa Kenya Kwanza. Sasa mimi niliona okay, mimi si believer, nikaachana na mambo ya church na nikaona mapastors wengi wanafollow Ruto sana. Inamaanisha sisi tushatolewa kwa kitabu ya Kenya. Mimi nikivuka Tanzania ndio naenda kanisa, but Kenya Ruto alishaninyang'anya Mungu, ako nayo. So mimi kitu nasema ni hii, kwa sababu hao watu wamezoea Raila Odinga, wanaona Raila Odinga ako na roho ya huruma, then tunataka kuweka youth wasikuwe na roho ya huruma wakati wa huruma, kwa sababu nilikuwa nasoma Biblia jana nikapata eti dhambi ni dhambi. Kama wale waliandika Biblia walikosea, sijui walisema mtu ameangalia bibi ya mtu hivi, na poleni kwa kutumia hiyo lugha, umeangalia bibi ya mtu hivi ukaona amebeba vizuri ukatamani, wewe ni the same na mtu ameua na mtu amefanya. Sasa kwa nini tukuwe na hiyo na dhambi ni moja? Unaona? So lazima tuweke roho ingine serious ndio Ruto ajue, kwa sababu Ruto wakina Chebukati na hizo na wao watu wengine walipea Ruto presidency kwa sababu zile vitu alifanya 2007 aliingiza watu uoga. Sasa kama presidency inachukuliwa ama revolution inaweza kuja Kenya hii kwa sababu ya kuuzia watu uoga, mimi Gaucho niko ready ku recruit youth ambayo wataweka uoga ili change ipatikane Kenya.
Okay, asante sana Ghetto President. Tuko na daitu hapa. Yufin, vipi? Jina la leo siwezi pronounce, unisamee tu.
Bernard, it's freedom is coming tomorrow.
Okay.
If I wrote it, if I wrote it, it would be too long, it won't fit.
Unajua mi
So Bernard,
Sawa sawa. Thank you.
If freedom yetu, Bernard, it's very costly. And I want to first of all, pass my condolences to the family of Wajackoyah. May the Lord grant them peace. And then to Gaucho, thank you very much because we didn't want any handshake whatsoever. So thank you. And then we'll pray for you. You know, the Ruto and Gachagua say they are praying, but you know, when you pray, you don't announce. So for us who are praying in silence, God will answer us in public. So nothing will happen to you. I believe prayer works. And so don't be shaken. This government must go home. The illegitimate government must go home. They give us what belongs to us. It is not Baba, it's not us who are fighting for Baba. It's Baba who is fighting for us. So we all have to join, you know. We have to give him the hand that he needs. Even strong men cry when they're alone.
So you may never know what Baba goes through when he's alone. But if we give him the support that he needs, if he sees that we also have the urge to let him be the president, you know, he'll continue doing, and let him continue with the pace. We need these people out as soon as possible because we need the Kenya that our children's children will inherit. Thank you. I just wanted to encourage you.
Asante sana. Freedom is coming tomorrow. Thank you so much. Nani aliinua mkono? Sister Roda, hebu tuone kama microphone yako imeanza kufanya kazi. Okay, pole pole Roda, inaonekana uko na mshikili hapo. Dickson, endelea.
Nilikuwa nauliza kama naweza changia. Mimi ni mtu wa barabara, nataka nianze safari.
Okay. Sawa sawa, changia changia mbio mbio tuende.
Yeah, Mr. Bernard, I've been watching you for years. Leo nilisema wacha niingie. Mutembei ndio na watch nikiendesha truck kweli kweli. I'm a truck driver. I'm in diaspora, and I don't know how we're gonna do it. I want to be direct with you when you are having those like pay bill, kulipa bill, na mimi niwe nikichangia. So I don't know how I'll get you. This is my first time, but I'll be coming back in. But you are a hero. You do a very good job. Let me say, Mr. Gaucho, you're a hero. Leo, I watch you too. Thank you. Nimekusalimia Kevin. Freedom, I guess that means freedom. 254, Mr. Chaka, I watch you too. I like the way you contribute. Kenya na amani, I do. Roda, Roda, ile maombi yako na mimi niombee bana. Na mimi niombee. Mimi mtu wa barabara nahitaji maombi. Naendesha mashine kubwa. Okay. Ben, I don't know how to get through to you, but we'll find out. Mr. Gaucho, I also taongea na Ben aniambie vile sometimes handkerchief ya ile tear gas unaweza tumiwa. Si tear gas iko na inahitaji handkerchief. So I'll talk to Ben wherever it happens. Okay, let me nimkosoe Freedom. Alituma rambirambi kwa Wajackoyah, si Wajackoyah, ni huyu CS wa education. Alafu baba alinifurahisha jana, ndio nikasema wacha.
Did I say Wajackoyah or Magoha?
You said Wajackoyah, but that's okay. That's okay. So
Thanks for the correction.
Thank you, no problem. I'm in, Mr. Ben. I'm family now. Today is my first time, but I'm not shy. However, nataka niingie kwa barabara, mimi nitajitoa, lakini nitasikiza. Chaka Mdume, good job. Na wale wengine wote wanakuchanga, waambie tuko pamoja, because we from the diaspora, this is where we get our news. Maybe I subscribe to the new channel, so I'm in both channels. So I love you both, all of you, Wakenya wote, sisi Wakenya, tupiganie nchi yetu. Baba, thank you, thank you.
Okay, thank you, thank you, Bwana Makori. And unaona on your right there is private chat. Kuna mahali pameandikwa private chat.
Okay,
hapo ndio una drop namba yako, alafu mimi nitakutafuta namba yako ya WhatsApp.
Yeah, na nitakutumia namba. Alafu Gaucho nataka nimnunulie tu handkerchief ya tear gas tu, si kitu kingine.
So, ukinipa namba ndio utapata hizo namba zingine zote zile unahitaji.
Sawa sawa.
Okay.
Chaka, good job. I love you both. Thank you.
All right. Haya, thank you so much. Now twende kwa mama yetu Amani. Kenyan Amani.
Mimi ni Amani kutoka kwa Waswahili. Let me pass my condolences to the CS Magoha. It was sad to hear that this morning. And after the struggle of our children on education, but God keep him, keep his soul in eternity. Thank you for his work. He did good job, and we can't forget that. Gaucho, nice to see you today. Oh, I say hi to everybody. That is Gaucho, Leo, Bernard. Sorry, I did that. Not deliberate. Kevin, my sister there. I don't know how I can pronounce that name. Huyu mwingine Wagame, different life. I don't know, different.
It's freedom, freedom.
Well, Some names, maybe they are French names or Germany names.
Freedom is coming.
I don't know. Chaka Mdume. Freedom is coming tomorrow. Okay, that's a very good thing to have this morning. Here, this is morning. It's nice. When you see people gather smiling, know that there are good news there. Si nyungu ya kuchoma watu, hiyo ni nyungu iko na chakula, watu wakule washibe na wafurahie. And that is the motto we have today. And if Gaucho, thank you so much. I can't say much, but I can just feel my heart very, very heavy. Thank you for all the work you do. It's our country that we love, that we are fighting for right now. And I'm sorry I'm going down, but I'll say all I can to my fellow Kenyans. Yes, wewe ni mteule na Mungu atakushika mkono na ako pamoja na wewe. Everywhere you go, there will be peace and you'll be surrounded with the angels, with the spirit that comes from God. Yote ni ya Mungu na tunaomba tukuone maisha yako yote. Yeah. It's not time to waste. Ni juhudi ya kuongea on behalf of the voiceless. You're doing great work, Gaucho. It's sad to hear that they have started taking advantage of your good work. Lakini hata hivyo ulienda ukafika huko, ni Mungu mwenyewe. Tunaomba uwe na nguvu zote, usirudi nyuma. Tuko nyuma yako. And we pray for you that you're gonna have the strength that takes for you to go wherever you want to go. Kenya is ours. Gaucho, you are not limited. Kwa hivyo wewe ni mmoja among the many. So we pray for you. You get the much strength to take over this war. It's strong, but it takes and for tutakuombea kila siku.
So it's not an easy journey, but take it easy and God will show you the way. Thank you so much for volunteering to save our country. Now, my question, Gaucho, you're going other places. Are there people managing your way wherever you are going? Are there people with you just to see what you are doing? That's my question. And hoping everything will go well. Thank you so much, Gaucho, and nice to see you.
Mr. President, you can respond.
Okay. First, mama usijali na ama wale wanaona hii kitu na wale wanafeel ile kitu nafeel. Kitu ya kwanza, hiyo swali ambayo umeuliza, mimi naamini Mungu ako na mimi. Mimi naamini Mungu ako na mimi kwa sababu mali nimetoka ni mbali kuliko mali naenda. Mimi ndo ni grow nifike mali nimefika ni Mungu, kwa sababu ukipiga hesabu baba yangu 92 alikufa 92, mama yangu 99. Nairobi nilikuja bila kuletwa na mtu. Mimi hutembeanga hata saa hii nimekuja usiku. After hiyo nimetoka Central nikaenda kumeet vijana wengine Dandora, nikaingia Roma kidogo na natembea tu peke yangu. Kwa sababu gani? Mam, family ya Raila Odinga nimefanya nikuwe hai mpaka leo. Mi ningeuliwa miaka kama sasa, nafikiri ningeshamaliza miaka 9 ama 10 na kitu kwa kaburi. Na ule msichana yake ambaye anaitwa Rosemary Odinga, ule alipata shida ya tumor. Ukiangalia interview yenye nilifanya na Jalango, huyo msichana ndiye alifanya ni survive kwa sababu nilikuwa niuliwe. Juu wale vijana nilikuwa nashinda nao tukicheza ball, wengi hawako, walipigwa risasi. So mam, watu wanajudge hata vijana ambao wanafanya crime kama wajaikaa close na hao. Wanajudge madem wale wanajiuza kama wajakaa close na hao. Ile generation yetu ilikuwa ni watu wakuwa wamepotelea pombe kama saa hii. Sasa hivi vijana wengi Ruto na former President Uhuru Kenyatta wali invest kwa intelligent na maaskari kuliko kuinvest kwa kazi kwa vijana. That's why wengi ambao mnajiita mko diaspora, wengi walikimbia wakaenda kwa nchi ya Arabu. Mtu anaona kila siku watu wanaumizwa nchi ya Arabu na wanaenda kuliko akufe hapa Afrika ama akufie Kenya. So mimi niko na hiyo, ni kitu uniuma sana kwa sababu sasa hivi vijana wengi wamepotelea pombe. Nyinyi ukienda Muruma wapi, kijana anaanza kukunywa asubuhi, anaanza muguka asubuhi kwa sababu government hawapei hopes. So hii vita si vita ya Raila Odinga. Raila Odinga amepigana mahali amefika. Na hata niliambia ndugu yangu Babu kama tuko airport, ni sisi na nyinyi na wengine ambao wanakuja. So hii vita mimi najaribu kusaidiana na Babu upande ya vijana. But hata nilimwambia Baba iko mali ikifika, na mimi nasema, hata niliambia Babu juzi, Mungu anajua kwa nini ananinyima pesa. Mungu anajua sababu gani ananyima Gaucho pesa, kwa sababu mi kama ningekuwa na pesa kufanya vijana Kenya hii wajue nini wanataka, kwa sababu hii mambo ya Kenya kupata kazi hata ya hoteli ya ngiri 5 ama ngiri 6 ni unajua nani na uko na nini. Hiyo ndio Kenya ambayo tunaishi. Hasa mtu mama yake anauza huko mboga, anauza chang'aa, ajui mtu hata kazi mtaani kama ajui chief. That's why unapatanga wasichana wengi, ukipata msichana wako ni mrembo na amebeba nyuma vizuri, akipata keso kazi na hujaongana na ujui mtu huko, ujue either ameenda na supervisor ama manager. Na huyu manager ameenda na watu ngapi? Inabaki in Kenya Wasichana wanaogopa mimba kuliko ukimwi, wana protect mimba kuliko ukimwi. Kenya rate ya vijana kukufa ni iko juu kuliko wazee. Last ilikuwa 2000 and 2020, 2020, 2021 nilishikwa hii kesi ya ndio nikuwe president. Niliwekelewa kesi ya robbery, nikawekwa, nikapigwa bond ya 600, nikakaa wiki moja ndani industrial area. Nikikuwa ndani nikitembea, age ya kuanzia 12 years to 19 ama 22 ni robbery stroke 2. Age ya 40, 40, 47 kwenda juu wazee ni rape. Inamaanisha hao wazee wameshiba, sasa ni kushika watu na nguvu juu hao wameshiba. Hao vijana wengine ni kurisk. So mam, hii kitu is not about Raila Odinga, is about hata nyinyi ambayo mko nje, wale wako huko nje mnatuombea, lakini Mwenyezi Mungu ndiye ako na sababu ya kila mtu na siku kila mtu atakufa. Ndio maana nimesema mimi natembeanga, watu wananiambianga saa hii, nilikuwa na vijana wengine wananiambia, "Gaucho, saa hii unafaa ukuwe na gari, ufai kunini." Juu mimi saa zingine na move na pikipiki. Mimi naamini ya kwamba mam, tukishikana na nyinyi tutafika na hii Kenya itakombolewa. Tuna lazima tusukume baba na tumsukume, na lazima tusukume hii nchi ili tubadilishe hii nchi without kuangalia tribe, kwa sababu tuligawanishwa na wazungu wakati walitoka hapa wakatuweka ya kwamba wewe ukiona hata Mkikuyu ako na akili mzuri aje, ako na ajenda mzuri aje, unamuona kama mwizi. Mjaluo hata akikuwa na ajenda mzuri aje, unamuona kama kee na mtu anapenda vita ya mawe. Mkisii akikuwa na ajenda mzuri aje, unamuona kama mchawi. Mkamba akiona ako na akili mzuri aje, unamuona kama muoga. Mluhya akikuwa na akili mzuri aje, unamuona kama watchman na mtu anapenda kukula. The day tuta realize ya kwamba hao watu walitudivide na culture zetu, then turudi kwa nini yetu, senses zetu, lazima hii nchi tukomboe. So kukufa ni kitu iko mama, na kunanga kufariki na kukufa. Ukikufa na mtu amefariki ni moja, itatangazwa nani alifariki, atarudi, nani alikufa ameenda kabisa. Hapana, kufariki na kukufa na kitu iko mama. So hiyo siongeangi hata si discussing. Mimi nakaa karibu na barabara, nazunguka na pikipiki, mi niko tu sawa. Siku moja ikipangwa imepangwa, lakini bado na insist, ukikufa utakumbukwa na nini? Hiyo ndio ya maana.
Okay, asante sana Mr. President for that passionate response. Ningependa kushukuru kila mmoja, wale ambao mnaendelea kukaribishana, tafadhali tuendelee kukaribishana, na kama huja subscribe kwa Sound Candid Talk, fanya hivyo tafadhali. Hiyo namba inasonga very slow, ati ndio tuko 672 na tulianza na 60 something, so let's move faster please. If you haven't subscribed, do so, and then I'm going to open the floor kama kuna swali kwa Mr. President. Yes, Mbacha. Unmute, unmute. The mic is beside your name on the screen.
Has it been unmuted?
It's now okay. Go ahead. Ask your question.
Okay, I don't want to ask a question. I want to contribute, then ask a question thereafter. Mimi ni Mkenya lakini naishi Tanzania. Napenda Kenya. Lakini tabia ya Kenya inanifanya nichukie Kenya. Sio kuchukia Wakenya, lakini kuchukia Wakenya wa kwanza. Najua watu kama Mr. Gaucho, hao ni Wakenya wa mwisho. Kuna Wakenya wa kwanza, kuna Mkenya wa pili, kuna Mkenya wa tatu na kuna Wakenya wa mwisho ambao ndio wanadanganywa kwamba hao ni hustlers. Ukweli ni kwamba wangejua maana ya hustlers, hawangekubali waitwe hustlers. Wakati mtoto mdogo ambao ni mtoto wa rais anatembea kila mahali, anadanganya watu kwamba anagawa chakula.
wakati anafanya kwa niaba ya babake. Dear Kenyans, Kenya is yours. Kenya is ours. Kenya is not for Ruto. Kenya is not for Raila Odinga. Kenya is for ours. Raila is in front fighting for all Kenyans. Yesterday, I listened to some of the argument that people are making through this your channel. I was surprised. When Raila was fighting sometimes back, had not even been born. But now, even those who were by then were nothing. They could not talk. They are today abusing Raila. They are today abusing one of the persons whom should be considered as a freedom fighter in Kenya. Tufanye nini sisi? Tuunganeni. Lenin alisema, do not fear. Not Lenin. Lenin alisema kwamba we should not, when the yoke is on our neck, we should think on how we can remove that yoke. Right now, there is a yoke on our necks. Everybody is paying tax which is beyond tax. They are overtaxed. December, I was in Kenya, in Migori. I saw how people are living. You know, Kenya, in Kenya, they are proud. They are saying that Kenya is a developed country when compared to other countries in East Africa. But let me tell you, Kenya is one of the worst country in East Africa. It is our responsibility to make Kenya better. Gentleman Gaucho, you are of my age. I love what you are doing. I would have done it. You know, when I was young, I went to Edio to look for the school fee. I was chased away because I did not have my father, neither did I have my mother. Lakini nilikutana na jamaa mmoja ambaye alikubali kunisaidia. Alinisaidia nikasoma, nikasoma nikamaliza form 4 Kenya, nikaja Tanzania nikamaliza form 6, nikaenda chuo kikuu. Sasa hivi mimi ni mtu Afrika Mashariki, sitaki kusema ni nani, kwa sababu even leaves have got ears and mouths, they can talk. But I don't fear that. Thank you for what you are doing. Continue to fight for Kenya. We are ready to join you. We are ready to join you in doing anything which is possible to save Kenya from the tyranny of those who think they are better than others. You know, when we were learning, I happened to read a book known as, I cannot recall, but there was a topic by the name, Whom Do You Know? When you go to the hospital, you will be asked, whom do you know for you to be treated? That is what is going on in Kenya up to now in this century, when we should not consider ourselves as a superior tribe. May God bless, may God rest the soul of Magoha in eternal peace. God will decide where to rest him. Thank you for what you are doing. We are ready to accompany you. We are even breathing fire where we are. You know, sometimes when you tell a Tanzanian that you are a Kenyan, they will think of tribalism in Kenya. This is also a shame, a shame to Kenya, because countries like Tanzania, there is no tribalism at all. People talk as brothers. Somebody can walk right from the corner of Tanzania, Shirati, going up to Mtwara without being considered of his tribe. He goes and whenever he meets his fellow Tanzanians, he calls them brothers. But with us, I will ask the ghetto, where do you come from? Which tribe do you belong? Does that matter in this century? Bernard, How do you feel when, for example, you pronounce yourself either as a Kisii or as a Luo or as any other? How do you feel? There is no pride in that. The pride is we are all human beings and we can create one country and consider our diversity as a means of development.
Okay, thank you, thank you, thank you, Mr.
Thank you.
Mbacha.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Endeleeni na safari, a luta continua.
Thank you, thank you, asante sana. Ujumbe umefika, Wakenya wamekusikiliza. Alafu jukumu liko mabegani mwetu sote, kama vile hii nchi inalisha kila Mkenya, hii nchi ni jukumu la kila Mkenya. Wale ambao ni wachanga, ni jukumu letu kama wazazi kuwalinda na kuwatengenezea a future that is worthy them as our children. And so let's take the responsibility. Mute your mic, everybody, please. And I have always insisted, please, let's dress up for the show. It is against the YouTube rules if we come here anyhow. Our channel was penalized just last 2 weeks ago, and we don't want that happening. So please, let's all be on the lookout and ensure that we adhere to the rules. Children are not allowed in adults programs like this. If we are going to have children in our show, number one, we have to indicate that this is a children's channel or the channel is open for the children. If we don't do that, we are violating the rules. And then if you're going to do adult stuff, we should apply. So let's not mix the two. Asante sana. Naomba hivi. Yes, are you stretching, Mr. Martin?
No, I'm not stretching. I wanted to give a comment if I'm allowed by the chair, sir.
Okay, one moment, I'm coming to you. Yes, Mr. Chaga. Chaga, ulikuwa unasemaje?
Mimi kwanza ni furaha leo kuweza kuzungumza na Gaucho live. Hilo kwanza limenipa moyo juu nilikuwa ninamfuatilia zaidi katika Bunge la Wananchi. Kwa hiyo kwanza nikusalimie brother Gaucho. Mimi ni Chaka, niko Coast, but ni miongoni mwa fans wako. Kile mnafanya kwenye Bunge la Wananchi huwa sikosi kuangalia on daily basis. Na vile vile nikutie moyo, nikwambie, unapokusudia jambo basi Mungu huangaza hiyo njia. Na brother, usiwe na wasiwasi, pigania pale Mungu atakuwezesha, ili mradi unapigania kwa sababu si kwa ajili yako, bali ni kwa ajili ya taifa. Hongera na nikutie nguvu brother. I wish ungekuwa karibu na huku kwetu tukazungumza vizuri, kwa sababu roho ulionayo ni sawia na roho iliyo na Chaka hapa. Ni vile tu niko mbali na jinsi ya kufika city inakuwa ngumu kidogo, but hizi ndio roho ambazo sisi hatuogopi panapokuwa na uovu. Hatuogopi kusema kwa sababu tunaamini kwamba Mungu katupa sauti, Mungu katupa akili, Mungu katupa na maarifa. Kwa hiyo usitikisike wala usibabaishwe, wacha wakuite, lakini haki siku zote haizami, na asiye mtu ana Mungu, brother. Kwa mimi kwangu ni kukutia moyo na kukupa hongera. Sisi wenye tuko huku bado still tuko kwako, tunakufuatilia. Wacha wafanye kile watafanya, pengine kama watajaliwa na kufanya, but naamini ndoto yako ambayo umeazimia haitafichika hivyo. Tuko nyuma yako brother, na nakusupport kabisa kile ambacho unakifanya.
Kwa hivyo langu tu lilikuwa nizungumze na wewe na nikupe hiyo roho. Simama pale pale ulipo, wala usitingishike kabisa, maana hauko peke yako, tupo.
Okay.
Asante brother.
Okay, thank you, Chaga. Thank you. I want us to move with speed. Yes, Martin?
Thank you very much. So my name is Martin. Eh? Kwanza nimefurahi sana kuona Gaucho na wenzake. I live in London actually, United Kingdom, and when I look at or listen to some of the things that we see on social media, I, as a youth of Kenya, I'm a Kenyan, huwa nasikia huzuni sana because as youths we are not being guided on the right path. Okay? Ndaongea kwa ukweli niseme kwa mfano in the past election I didn't vote. Why? Because there was no worth opponent. Hakukuwa na mtu ambaye alifaa. Yani Kenya tumefika mahali, look at mahali kama United Kingdom right now, our prime minister is of Indian origin, okay? Na amechaguliwa na watu ambao, you can imagine this person came to this country, amepatiwa kura na watu, you know, watu ambao si wao, hawamjui, okay? Look at a place like America. Americans chose Obama ambaye si mtu wa kwao, and that's the problem that we have in Kenya. Okay? Mimi nitakuja hapa nianze kuongea about Ruto ama nianze kuongea about Raila just because labda ni mtu. When are we going to be talking about someone who's not these people wenye wamekuwa hapo kwa miaka na miaka? Okay? There's a thing of kama mambo ya ushuru. Okay? Taxes, let me tell you, in UK we are heavily taxed. Heavily taxed because it's from the taxes that we are able to develop the country. Leo tuangalie, angalieni the report that came today from Kenya. Ikasema right now we are getting more money even than what we used to get by exporting coffee and tea from the people who live in diaspora. Okay, kwa sababu the taxes that we are paying ni mingi. Kulipa tax ni kujitegemea. Sisemi tax iwe mingi, but taxes, hakuna vile tunaweza epuka tax. And the only way we can be able to jiendeleza kama Wakenya ni kutoka kwa hii ukabila na maneno ambayo hayafai. Because I am a Kikuyu, for example. We have had three presidents who have been Kikuyu, but as a Kikuyu, as an individual, kama mimi Martin, none of them amenisaidia mimi mwenyewe. I've been able to, zile policies ambazo wanatoa, watatoa, wakiamua mkate itakuwa 100 bob, haitakuwa 100 bob kwa mtu mmoja ama watu wawili, itakuwa 100 bob kwa kila mtu. So mimi, what I would actually urge guys like Gaucho, let us focus our energies in fueling a leader who's actually worth being fueled. Watu ambao, let us have a revolutionary leader who can be able to actually atutoe mahali ambapo Kenya iko. It's actually very, very sad, eh? So that is what my comment would actually be. Asanteni.
Kwa Martin ambao ni ndugu yangu na kijana mwenzangu. Watu wengi huniuliza, hata iko, I think iko ni kama 2-3 months hivi, kwa mama fulani alipigia akaniambia, iko mama alinipigia kutoka nje na iko jamaa pia ambao ni politician pia, si ni ako hapo katikati. Ananiambia, "Gaucho, sasa uko na influence, vijana wanakusikiza, kwa nini usianze political party yako?" Niliona yenyewe uko na idea, but nataka kuwakumbusha tu kitu kidogo ya kwamba mimi nimelearn vitu mingi sana kutoka kwa Julius Malema na nimelearn vitu mingi sana kwa Bobi Wine wa Uganda. Julius Malema alinyenyekea kina Thabo Mbeki na kina Zuma Na akina Ramaphosa chini, na akatumia group ya kina Winnie Mandela ndio alimleta na akampea youth leader wa hiyo party, then akajibuild kama anaimba wimbo ya wale. Sasa ile alishajua ya kwamba ako na mzizi ndani ya South Africa na vijana wanamsikiza nje, ako na watu kama nyinyi ambao wako diaspora nini, wanaweza muamini na pesa zao. Then akaanza kuwafisi sasa, kuwapiga serious. Juu aliona ya kwamba hapa kuna mabadiliko, then akamove akatoka. Sasa hivi vile tunaongea, wale watu wamepiga hesabu ya kwamba wakiwacha Julius Malema nje na ile party yake, anaweza kosa kukuwa president miaka 15 ambazo zinakuja ama 20, but hiyo chama yake itakuja kumaliza ruling party. So sasa hivi wanataka rudi, na akakuja akatumia ile alitumika, Ramaphosa alimtumia kupiga Zuma mpaka akatoa Zuma, unaona? So iko time unanyenyekea mahali, imaanishi ya kwamba policy yote ya hiyo ni nini ni sawa, but huyu ni baba yako. Unakaa kwanza kwa Wajaluo, unakaa kwa boma ya baba yako, akienda kutoa mbegu lazima kae na mama yako ndiye atoe sign ya kwamba alishakuwa sasa uko na right kama bado uko kwa boma yake kuenda kulima na kuweka mbegu kwa mchanga hiyo kama bado uko kwa baba yako. Ukifanya blunder kwa boma yake utahara. Na kulendea kwa Bobi Wine ambayo ni jirani yetu Uganda. Bobi Wine ameimbia Museveni for more than 30 to 25 years. Yeye na Bebe Cool na Chameleone wakiimbia Museveni, wakipiga Besigye. Ni ile tu huwezi jua kama Besigye alikuwa anatafuta president wa Uganda ama alikuwa anatafuta bibi yake ama ni girlfriend yake, kwa sababu yeye alikuwa daktari ya Museveni na Museveni akapita na huo mrembo wake. So hatujui kama wana Uganda walikuwa wanasaidia Besigye kutafuta bibi yake arudi ama girlfriend yake arudi kutoka kwa Museveni, ama alikuwa na nia kweli ya kupigania wa Uganda. After Bobi Wine kukaa na Museveni akimwimbia yeye na Bebe Cool na Chameleone, akishajua ya kwamba amejenga mzizi, then alitoka na akajoin upinzani ambayo ni Besigye. Akaonyesha Besigye ya kwamba mimi nataka nikusaidie kuinfluence vijana, then nikuje na people power within hiyo chama ya Besigye, then tukuje to face Museveni. Kufika mbele, vijana waliambia Besigye, tumejaribu lakini sasa wewe kaa kando, wacha tusukume huyu jamaa. So mimi nimelearn vitu mingi kwa Raila. Bro yangu ambaye amesema ya kwamba tusilete mtu mwingine. Nimelearn vitu mingi kutoka kwa Raila. Raila amerisk. Watu wawili ya Kenya hii ambayo washawahi risk vitu, hakuna mwanasiasa anaweza risk. Na hiyo niliambia hata rafiki yangu Babu Owino ya kwamba bro, kama unataka kweli kweli, kama mtu yote anaweza sema Raila Odinga ameisha, mtu aniletee mtu mmoja a resign kutoka kwa chama ya ODM, then ite uchaguzi kwa constituency yako ama constituency yote na chama yako ya mapera ama miwa. Ukiwin, then mimi Gaucho na join hiyo chama na nasema ya kwamba we chukua kingpin ya Luo. Wale washa risk Kenya hii ni Matiba na Raila Odinga peke yake. Matiba after election ya 92 alisema mimi nimerigiwa, na juu nimerigiwa sitaki salary yangu ya miaka 5 kutoka parliament. Nani anaweza hiyo kitu sahihi kwa hao wabunge wako? Iko. Raila Odinga amediffer na Wamalwa Kijana, akasema Wamalwa Kijana hawezi kuwa kiongozi wangu kwa sababu ni leaderless, planless, mpangoless, mimi sifuati Wamalwa Kijana. Aka resign kutoka Ford Kenya na akaita by election na Leakey, kama Moi amesimamisha Leakey mzungu hapa hapa Lang'ata, na akaface hao wanaume na akashinda na NDP. Anapiga kelele peke yake parliament kama wazimu na ako peke yake. Iko mbunge anaweza resign leo arudi by election na chama mapera ama ya samaki? Iko a risk. So mimi iko vitu bado na nimelearn kwa Raila Odinga.
But kwa hapo chini yake kulani hiyo nini yake lazima, although saa zingine lugha, unajua iko kitu nilikuwa najaribu, ni vile sahii afadhali niko close na yeye, iko vitu naweza mpigia simu ashike, nimwambie hii baba, hii usiseme, hii uachana nayo, asikize. Lakini wakati wa campaign iko vitu wangesikia, kwa sababu Baba Raila Odinga si mtu mbaya. Iko watu wengine wanakuwa close na yeye hapo, na si makosa yake. Hata ukisoma Biblia, wakina Petro walikuwa wanakataa watu wengine Yesu Kristo asiguse watibike. So hii mambo ya ubaya ilianza kitambo, wale wanazungukanga watu, unaona. So iko lugha ambayo baba alikosa kwa campaign ya last ya vijana hii generation ambayo inajiita Mbogi Genje, kwa sababu unapata aje vijana wengi wapewi platform ya kuongea, ikifika ni Junet Mohamed, Mbadi, nani. Hii generation nyingine hii ambayo inasemangi tambuangwi, wapangwangwi, wanataka lugha ya watu kama Gaucho ndio waongeleshe, kwa sababu wanaelewa hiyo lugha yao. Kwa sababu gani? Kwa nini hao vijana wanasemanga wapangwangwi ni watambuangwi? Kwa sababu unapata huyu kijana mama yake amemzaa na 15 ama 13 ama 14 years. Mama akifika 29 years, huyu mtoto wake ako na miaka ngapi? Inamaanisha wote wako kwa age ya Mbogi Genje. Na kwa hiyo nyumba ya mama yake ambao ni single mother, kila mwanaume akiingia kwa hiyo nyumba ya mama yake akiuliza mama huyu ni nani, mama yake anamwambia huyu ni anko. Huyu ni nani? Huyu ni anko. Huyu ni nani? Huyu ni anko. Yeye ameishi akijua tu maanko, hajui baba. Ndio maana wanasemanga hao watambuangwi, wapangwangwi, na tena hao watambui, kwa sababu huu mtu atambui mpaka baba yake. So hii generation ni generation ambayo watu kuleta revolution Kenya si ngumu, kwa sababu hao vijana kama wajui baba yao, wanataka mtu anataka kuongea lugha ambayo itawasaidia kesho. Wamechoka. Hata ukiambia sasa hivi vijana wa Kenya mambo ya education waelewi, wanataka mambo ya kazi, vijana wanaumia. So mimi nataka nikwambie bro, niko hapo kwa sababu nina sababu na iko vitu na learn kwanza, kwa sababu bado mali niko na vitu mtu na learn vitu kutoka kwake ni huyo Raila Odinga. Na nawaambia hapa iko nini, nilikuwa naona documentary ya nani, ya Muhammad Ali ambaye alikuwa boxer US. Dakika ya mwisho alipigwa vibaya sana na jamaa alikuwa anaitwa sijui nani, na hiyo kitu iliuma Mike Tyson. Aliona hiyo kitu kama ako na umri ndogo ndiye anakuja. Ule jamaa alipiga Muhammad Ali vibaya. Nani alisema hivi? Tyson alienda kwa ule mama alikuwa anaishi na yeye, akasema mimi nataka mnipeleke nione Muhammad Ali. Alijaribu na akafikia Muhammad Ali. Najua alikuwa anapenda Muhammad Ali sana. Juu Muhammad Ali vita alishinda vita mingi sana ya nje ya ring kuliko ya ring. Juu alikuwa anapigania right ya blacks. So alishinda vita mingi sana nje kuliko ya ring. Aliambia Muhammad Ali, mimi nitakuja kukurivenjia. 8 years later alipatana na ule jamaa, alimpiga deadly. Leo hii Raila Odinga akikosa hao watu wamfrustrate mpaka aende mpaka wapi? Nawaambia hapa ya kwamba tutakuja kuirevenge, na tuta revenge ubaya, tuta revenge la kwamba wale watu wajulikani, wale vijana wa mama yao wanauza mboga watakuja kulala kwa hiyo State House. Whether wako na kizungu nusu, watakuja kukopesha nyinyi kizungu ili waongee nao na hao watu wanajifanya eti yao ndo na control world. Yeah. So bro, bado niko hapo na sababu.
Okay, asante sana Mr. President for the response. Now let's do this. Let's do this. I want the conversation to move. Gaucho unasalimiwa na Mato, anatuma salamu zake hapo kwa comments. Alafu nashukuru wale ambao mnatoa comments. Kuna wale ambao they are hell bent to twist the conversation. I would also want to respond to Martin. He seems to have a mindset that the Kenya election did not have an opponent. Against who? Based on what? Kuna vile watu wanajibeba and then they seem to think that Raila Odinga is irrelevant or Raila Odinga is insignificant. From where I sit, there is nobody who can tell you or talk about Kenyan politics without mentioning Raila Odinga. It's not possible as things stand now. And he has kept that record for ages. So if you think that William Ruto was something against Raila Odinga, he wasn't. And he still isn't. President hapa ametoa challenge mzuri ambayo nilitoa hapa jana. Okay? Kama William Ruto aliwin hii election vizuri, okay? Na ana umaarufu wa kutosha katika hii nchi, ako na support ya kutosha, aresign saa hii. 3 months turudi kwa election. Yule anapata kura nyingi akuwe rais. Sio story ya kusumbuana hapa. So if you think that you have the capacity and you can challenge Raila Odinga in terms of national wide support and mass support, no problem, tukutane kwa ring. Lakini wewe unaogopa ring mpaka unaenda kuiba Chebukati, unamwambia kwamba kuna watu wamepanga kumuua, asipo kufanya rais watamuua. Wewe unaenda kutishia Chebukati, alafu una turn around unasema kuna watu walikuwa wamepanga kuua Chebukati, na ni wewe mwenyewe. So lazima tuambiane ukweli katika hii nchi, and then when we avoid to look at things critically, we only end up enslaving ourselves with our narrow-mindedness. The truth is this country is in a bad shape, and is in a bad shape because watu wamezuia uchaguzi wetu kutupatia viongozi. Wanakwenda huko wana poison uchaguzi wetu, wanafanya ile watu wamechagua wanapindua. Then they come to blame us. I don't believe that Raila Odinga did not get enough votes to become president. Hata bila campaign, bila kuongelesha vijana na wazee, hakuna mtu mwenye akili timamu ataenda kwa booth achague, walisema ni nani? Washosho na nani? Hakuna. Ndio hizo kura zinatokana kwa hizo za dossier, okay? Hizo za whistleblower za Mount Kenya. Hakuna mtu alienda, iwe Nyeri, iwe Kiambu, iwe Kirinyaga, iwe Nyandarua, mwenye mature person, mwenye familia achague Washosho na nini. No, it was a lie. And that lie is what is sending shivers in the back of most of the people. Sahi hawataki server iguzwe, wanasema portal ni server. So portal ni server, so na portal imefunguliwa. Alafu hey, wajinga waliisha Kenya. Saa hii lazima kieleweke. So hakuna kudanganyana. Asante. Naomba hivi, Bwana Mbacha, nakupatia nusu dakika. Bwana Mbacha, your gadget is failing. Sorry, sorry. Talk to your gadget properly. It will adhere. Rhoda, has your gadget collaborated? So, samahani, samahani. Sasa Rhoda, kama unanisikia, fanya hivi, okay? Umeniambia unatumia laptop, okay? Nataka ufanye hivi. Katika hiyo screen, kuna mahali pa settings, okay? Imeandikwa settings. Utaklik hapo kwa settings, alright? Alafu itakuonyesha mahali pa audio, pa video, pa virtual, okay? Ukiliki hapo mahali pa audio, alafu uchague mic. Ni kama hujachagua mic, that is why unatumia ile mic unaongelea ndani, si ile iko kwa StreamYard. So uchague ile mic inafanya and it will work. So give it a try, it will work. Unaweza toka alafu set, ama ukiwa tu hapo, go to the settings, go to audio, then choose the mic. Uchukue ile mic ya laptop, wacha ile mic nyingine ambayo imechaguliwa tayari na StreamYard. Ukishachagua audio itaingia. Thank you. Yes, Mr. Mbacha, has it accepted?
Me now? Can you hear?
Yes, you have come.
Thank you. Oh, thank you so much.
Good, good. Sasa utume tuition fee.
I've never Thank you, thank you, thank you. This is my first time to use the laptop because my telephone, I have problem with some my telephone. So thank you so much to see my brother Gaucho, Ghetto President. It's amazing. You are doing a great job. We are really humble, especially me. I'm humble. You are fighting for a country and you are fighting for Africa. You are representing Africa. You remember that? Whole world, dunia yote zima wanakuona ile kazi unafanya. You are doing amazing. Unatufightia demokrasi yetu, kuonyesha vile unapenda nchi yetu na vile you are standing. You are represent, kwa sababu this problem of tribalism, it's whole Africa. Whole Africa. Si Kenya tu. Tribalism, it's whole Africa. Ndio unaonanga kuna kuanga na madikteta wana take advantage. Kwa sababu kuna makabila zingine they wanafikiria about tribalism all the time, tribalism, wanatesa watu wengine. I'm against that. I'm against tribal. Hata nikiwa hapa mimi naombea whole Africa. Ati tribe iishe. Na si all Africa, whole world. Dictatorship must bow. Iishe kabisa, kwa sababu tunataka dunia zote watu wakae na nini, na democracy na nini, na devolutions na constitutions. Ati wewe ukiwin vile watu wamepiga kura zinahesabiwa vile umepigana, si watu wengine wanaibia watu innocent. Kama mtu kama Raila Odinga ni mtu ameibiwa kura all the time. You remember 2017 what happened? Walimuibia kura na akanyamaza tu, na akaenda kotini na akawin tena, wakarudia ya nini. Sasa hiyo ni kitu obvious, na ni huyo nini, huyo jamaa Chebukati. So our country, we don't want such kind of mess. Ati watu wengine wanatake advantage kwa kabila hii, ati nini, ati nini, ati wenye nini. Kwa nini? Kwani baba hawezi? Baba amepigania nchi yetu. Umeongea vizuri sana, Matiba wamepigania sana na baba. Mimi kitu kile nimekuwa very disappointment na unajua mimi nimetoka nini, nimezaliwa huko Kiambu County. Mimi member wetu wa parliament alikuwa anaitwa Paul Muite. I was expecting him because they were fighting together. Walikuwa na fight na Moi those days, na Raila na Matiba. Those people I was expecting they will not support people like Ruto. Ruto ni mtu ako na bad name, ni mtu yani ako na psychology problem. Huyo anakuanga na psychology, mtu hawezi kaa peke yake. Ako na psychology. Unajua mimi kama mimi nakaa Europe, huku Europe ukiwa na diagnose yoyote, ukiwa na psychopath, ukiwa na anything, yani serikali yako inakusaidia. Unaona si kama Kenya ukiwa na psychopath. Psychopath ni ukiwa ati you cannot feelings, you don't have feelings about others. Sasa yeye hakuna, nobody cares. Ndio maana hivi Ruto anafanyanga si kitu ati ni nini, pengine childhood yake ali abuse na babake ama school bully, ndio maana hiyo hasira nakuanga nayo kila siku. Yeye mwenyewe ni selfish, yani he doesn't see the goodness, anachukia nchi yetu, anachukia watu, si positive. Unaona kama mimi naonaga watu whole world, na mimi nakuanga positive. Unaona kama wewe, mimi nikikuona uso yako unakaa mtu ametoka nini, Congo. I know one guy from Congo, he looked like you even. Unakaa mtu wa kutoka Congo, hukai kama Mkenya. So uko international. So that's why I'm telling you, you are representing Africa. So the way you are doing, whole world they see you na Africa zima, na tunakuona ile kazi unafightia Africa. Vile unaenda na huo bunge la wananchi, you are doing amazing job. Kazi mzuri sana kutupigania. Una sweat kutupigania hiyo katiba yetu, unasimamia na kupigania, kwa sababu sisi baba anatupigania, sisi tunamsupport, tuko side yake, kwa sababu tukiwa tuko side ya baba, ni nani atakuwa ni tumsupport? Mimi nakuanga ni mimi nimesimama, mimi unajua kama familia, mimi na sister yangu tunapenda Raila sana, na ni my niece walifight sister yangu aliambia alivote kwa ODM na my niece, na hizo kura zao zikuka, na ni watu wengine sana wa Kiambu walivotia Raila. It's really hurt me kama huyo kipara anaiba, Ruto anaiba Innocent. Unajua baba is very innocent. Ni mtu ako na roho mzuri, ni mtu yani baba ananga shida na mtu. Ni mtu yani yeye anapenda, he is positive. Ni mtu anapenda yani, anaga mashida na mtu. Lakini huyu jamaa anakuja nchi yetu anaharibu kila kitu, ataki nini, ataki maendeleo, aoni watu vile wanateseka. He doesn't care. He's a selfish. We don't want selfish in Africa. We want a president who love his own country, who ana present nchi yetu, akida pahali nasema, lakini huyu jamaa hana shida na sisi, he doesn't care. Ana feelings za watu, ana feelings za wa kijana. Afikiri kazi yake tu ni kwenda makanisa huko na nini hizo sijui ni nini, sijui kama ni kanisa la na watu kama GACHAGUA.
Sawa sawa, Roda. Roda, thank you, thank you. Hiyo achia hapo. Tutaendelea baadaye. Siwe tuko nawe mpaka station tufunge. Asante, lakini asante kwa mchango wako. Asante. Nani huyu? Little Mose anasema, "How can I join?" Kuna link hapo inaitwa streamyard.com.